Mstaafu David Maraga amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji sita aliowaacha nje kisha kupeleka malalamishi yake mbele ya tume ya huduma za majaji nchini kutambua uwezo wao. Akizungumza kwenye mahojiano ya kipekee na KTN News mapema adhuhuri ya leo, Maraga ameweka wazi fikra zake baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudinda kuwateua majaji sita. Maraga amezitaja sababu zilizopelekea kutoteuliwa kwao kuwa hazina msingi wowote. Aidha, ameonya kwamba iwapo utendakazi wa idara ya mahakama utaendelea kuingiliwa, idara hiyo itasalia kuwa kama gofu tu.
Endelea na iende mpaka mwisho. We can go on pole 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 pole, mwishowe we will not have a judiciary.
That is your fear.
That is my fear. We will not have a judiciary. The judges will be there. Kesi ikikuja kotini, jaji anaangalia anasema hii kesi nikikata namna hii, rais au waziri fulani atasema nini? Wacha nione vile nafanya namna hii. Is that the country you want us to live in?
And yet the president invited us to have a national conversation on Madaraka Day. And he had his guns trained on the judiciary. And he said that the judiciary must bring itself to consider the cost of the decisions they make, the implications, repercussions. He described it as the burden of consequence, of choice, if I'm not wrong.
Ceremonial. That is the black letter of the law.
Yeah.
Article 166, is it Article 166? Yeah, Article 166 1B of the Constitution states that the president shall appoint the judges in accordance with the recommendations of the JSC.
Yes. Yes.
Not upon the recommendation. As I have heard some people say, they don't even read the Constitution. Article 166 1B states that the president shall appoint the judges.
Shall is mandatory.
Is mandatory in accordance with the recommendations. I can read here. The president shall appoint the Chief Justice, the Deputy Justice in accordance with the recommendations of the Judicial Service Commission, subject to the approval by the National Assembly. That's the CJ and the deputy.
Yes.
All other judges in accordance with the recommendation of the Judicial Service Commission. In accordance with. What does that mean? That the ordinary language tells you that the president can't change.
And yet he chose to cherry pick. In this?
And that's why he is being faulted. He is violating the Constitution. Ila anaendelea. Hii kitu tukiachana na aendelee na hii iwe kama kitu ya kawaida, italeta shida Kenya hii. Sababu hiyo itakuwa ni kuzoea sasa kufanya vile unataka.
Yeah.
Katika demokrasia hakuna mtu ambao anakubaliwa kufanya vile anataka. Kila mtu anatakikana kufanya kazi yake kulingana na sheria.
Yeah.
Yes.
Naam, ni mahojiano ya kipekee aliyofanyiwa na mwanahabari Sofia Wanuna. Usikose kutazama taarifa zetu za baadaye upate kina ya mahojiano hayo kuambatana haswa na uteuzi wa majaji.